Na tukiendelea sasa ni kuwa gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai sasa anataka serikali kuwaondoa wanajeshi katika eneo hilo kwenye operesheni inayotekelezwa na vitengo mbalimbali vya usalama dhidi ya majangili.
Gavana huyo anadai kuwa wanajeshi hao wanashukiwa kuhusika katika shambulizi lililosababisha vifo vya watu 19 katika kaunti hiyo.
Huku operesheni ya usalama inayotekelezwa na maafisa wa vitengo mbalimbali vya usalama ikiwa ni pamoja na KDF, kitengo maalum cha kukabiliana na uhalifu na kile cha kukabiliana na wizi wa mifugo ikiendelea, baadhi ya viongozi sasa wanataka serikali kuwaondoa maafisa hao kutoka eneo hilo. Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai anataka serikali waondoe wanajeshi wa KDF, akiwashutumu kwa kuwashambulia raia wasio na hatia wakati wa operesheni hiyo.
Apart from the RDU and the ASTU, the Kenya Defence Forces instead are now running against the innocent people of Turkana County. That is my word.
Gavana huyo anadai maafisa wa KDF walishambulia kwa mabomu raia siku chache zilizopita na kuwaua watu 19. Kadhalika, gavana huyo anamtaka waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki kuamuru kuchunguzwa kwa baadhi ya viongozi katika kaunti jirani ambao anawashutumu kwa kuchochea vurugu.
They are now ferrying people across through Kainuk with motorbikes and vehicles, beeping security there to come and kill the innocent people of Turkana.
Haya yanajiri wakati kukiwa na shambulizi la kulipiza kisasi lililotekelezwa na majangili katika eneo la Baringo Kusini ambalo lilisababisha kujeruhiwa kwa afisa mmoja wa polisi wa akiba na wizi wa zaidi ya mifugo 200. Wakati huo huo, serikali inashirikisha mataifa mbalimbali katika juhudi za kudhibiti ulanguzi wa silaha kupitia mipaka unaokisiwa kuchochea uhalifu katika eneo la kaskazini. Katibu wa usalama wa kitaifa Raymond Omollo amesema serikali inakusudia kutokomeza ghasia na mizozo katika eneo la kaskazini kwa kusitisha usambazaji wa bunduki. John Jacob Kuria, Darubini.